Kwanza natoa shukrani kwa taasisi mlioianzisha na niwashukuru kwamba kwa kweli taasisi mlioianzisha, mlianzisha taasisi ambayo mliichagua, hata Mwenyezi Mungu anapenda hivyo. Pia nipende kuwapa pole sana kwa sababu kweli mlikotoka ni mbali, mmesafiri kwa gharama kubwa na mmekuja hapa, hakuna sehemu ya kufikia, mmelala gesi kwa gharama kubwa. Kwa hiyo yote hiyo ni mapenzi ambayo mnayaonyesha kwa taasisi yenu kwamba mmeshikamana. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba pamoja na shukrani, niwaombe muendelee kushikamana, muendelee hivyo hivyo, msirudi nyuma, muendelee hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu atawajalia zaidi na zaidi.
Kama tunakushukuru sana kwa kuanzisha shirika lako kusaidia wazee na wenye mahitaji. Kuanzia mwaka 2016 mpaka sasa ni miaka 7. Kama tunashukuru shirika lenu kwa kuwajali wazee, tunashukuru shirika lenu kwa kuwajali wazee.
Habari, jina langu naitwa Sarah Edgar Lamba, ni mkurugenzi mwanzilishi wa shirika linaloitwa Smart Youth Effort for Advanced Community, na tunaendesha programu inayoitwa Save Elder Tanzania, na leo hii tunasherekea miaka 7 ya toka programu hii imeanza. Programu hii ilianza mwaka 2016 na lengo kubwa la programu hii ni kusaidia wazee wahitaji, na kwa namna ya pekee mwaka huu, mwaka wetu wa 7, tumefanya sherehe yetu katika kituo hichi cha wazee wasioona hapa Buigiri. Tumekuja na mahitaji mbalimbali, lakini kikubwa zaidi tumewafundisha ni kwa namna gani wanaweza kutengeneza sabuni kwa ajili ya kufulia, kwa ajili ya kujiweka safi au kwa ajili ya kuweka mazingira safi pia.
Tutajifunza kutengeneza sabuni za aina mbili. Sabuni ya kwanza ni sabuni ya kunawia mikono pamoja na sabuni ya kufulia. Lakini pia tutatengeneza sabuni ya kusafisha chooni. Sasa jinsi ya kutengeneza sabuni ya kunawia mikono pamoja na ya kufulia. Kuna vifaa ambavyo vinatakiwa uchanganye kemikali mbalimbali ambazo mwisho wa siku tukizichanganya kwa ufasaha tunapata sabuni yetu ya maji. Vifaa hivyo ni kama ifuatavyo. Kuna kitu kinaitwa sulfonic acid. Lakini pia kuna kitu kinaitwa silex. Inasaidia kuimarisha povu la sabuni ili sabuni iwe imara. Yaani unavyokuwa unatumia ile sabuni sinakuwa na mapovu. Hii ndio inayosababisha kupata lile povu. Lakini kuna kitu kinaitwa soda ash, ambayo soda ash iko kama unga kama mnavyoiona soda ash. Yenyewe inaangalisha sabuni na kuongeza povu. Ukiwa na sabuni yako ukiangalia kuna namna inakuwa inang'ang'aa, si ndio? Kinachosababisha ile sabuni ing'ae ni hiyo soda ash. Kuna kitu kinaitwa formalin, ambayo formalin ni hii hapa. Formalin, sabuni ili iweze kukaa muda mrefu unatakiwa uweke formalin. Na kwenye sabuni ya chooni ili kuua vijidudu ambao vinapatikanika katika sinki za choo na ndani ya choo lazima uweke formalin. Lakini pia tuna rangi. Mmesha hii kukutana na sabuni za aina mbalimbali, sabuni nyekundu, ya kijani, ya njano. Hii ni rangi ambayo unachanganya kwenye sabuni yako kutokana na jinsi mwenyewe unavyotaka muonekano wako uweje. Lakini pia tuna maji. Kwa sababu ili tupate sabuni lazima tuwe na maji ambayo tutayatumia kuchanganya pamoja na hivi vifaa ili kupata sabuni yetu. Lakini pia kuna glycerin, alafu kuna perfume. Perfume ziko za aina mbalimbali. Kuna hii hapa ya strawberry, zote ni za strawberry, lakini ziko za aina mbalimbali, kuna vanilla, kuna lemon, kuna nini. Kwa hiyo itategemeana na matumizi yako mwenyewe unavyotaka. Kuna chumvi, lakini chumvi tunayotumia ni chumvi ya mawe, na yenyewe pia tunachanganya. Hii chumvi ya mawe inasaidia sabuni iwe nzito, kwa sababu usipoweka hii chumvi, yani ile sabuni inakuwa nyepesi sana.
Kwa hiyo tunaweka hii chumvi ya mawe ambayo ikichanganyika na hizi product zingine inafanya ile sabuni yetu iwe nzito. Kwa hiyo kuna chumvi ambayo pia tunaweka. Sasa hatua za kutengeneza sabuni. Tunaweka maji lita 10, maji masafi yaliyochujwa. Tunaweka sulfonic acid vijiko 3 vya chakula ili sabuni iwe nzuri, iwe nzito na iwe ya kuvutia. Yaani sifa ni kukoroga. Usipokoroga inakatika. Au usipokoroga, mfano kama hii Siles. Ili yani inatakiwa ilainike, yani ijichanganye kabisa na maji. Usipokoroga vizuri, sabuni inakuwa na mabonge bonge. Lakini pia kuna formalin hiyo kijiko kimoja, lakini kwenye dawa ya chooni tunaongeza kwa sababu ile inaua vijidudu ambavyo vinapatikana katika chooni. Kuna rangi, kuna soda ash na chumvi hiyo tunachanganya na kukoroga, na perfume tunaweka baadaye. Ukishachanganya vitu vyako vyote unafunika ile sabuni yako ili ipoe na lile povu litulie. Baada ya hapo sasa unaweza ukaipaki kwenye madumu yako, makopo yako tayari kwa ajili ya matumizi ama kwa ajili ya biashara.
Kinachofuata, kuna watoto hapa wameandaa risala. Tukimaliza risala inakuja zoezi la keki.
Risala fupi ya wanakituo cha wasioona Buigiri kwa kutoa shukrani kwa taasisi ya Save Elders. Ndugu wageni, mabibi na mabwana, vijana na watoto, habari za saizi? Nzuri. Ndugu wageni, wanakituo wanapenda kuwapongeza taasisi ya Save Elders Tanzania chini ya uongozi wa dada Sarah pamoja na vijana wengine waliojitolea ili kuhakikisha wazee na watu wenye mahitaji maalum kumudu maisha yao. Vile vile tunawashukuru kwa kuchagua kituo chetu Matembe Bora Wasioona Buigiri kuwa ni sehemu ya maadhimisho ya Save Elders Day. Hivyo tunaamini mmetuthamini, mmetujali na kutufanya sisi kuwa sehemu ya wana Save Elders. Ndugu wageni, kutokana na taasisi hii ya Save Elders kuna faida ambazo tumenufaika nazo, ikiwemo kutambuliwa, kusikilizwa na kuthaminiwa na jamii yote kwa ujumla. Pia imetuwezesha katika shughuli ya kilimo cha bustani kwa kutununulia tenki la maji lenye lita 2000 pamoja na mipira ya kumwagilia mita 100. Vilitusaidia na bado vinaendelea kutusaidia. Ndugu wageni, pamoja na faida hizo, lakini bado kuna changamoto zinazotukabili ambazo ni luku ya maji, chakula, mahitaji ya wanafunzi na pembejeo za kilimo na madawa. Ndugu wageni, kupitia taasisi yenu ya Save Elders Tanzania, sisi watu wa mahitaji maalum Matembe Bora tunaishukuru taasisi yenu kwa kutujali na kutusaidia. Pia tunaomba taasisi yenu iweze kututatulia changamoto zetu ambazo tumeziorodhesha hapo juu. Risala hii imeandaliwa na wanakituo cha wasioona watu wazima Buigiri na kuwasilishwa kwenu na Yaredi Daudi Cheleso mwenyekiti, na kusoma kwenu na Neema Daudi Cheleso.
Asanteni jamani. Pasha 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 choma. Kwa sababu tunasherehekea miaka 7, tumekuja na keki. Watoto ke?
Umshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema na fadhili zake za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema na fadhili zake za milele.
Keki ya kuadhimisha miaka 7 ya Save Elder. Asante, unaweza ukaketi.
Haleluya, mshukuruni Bwana, aha, Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, fadhili na fadhili zake za
Twende ukiataza wapi? Wapi? Twende.
Katika programu hii ya Save Elder Tanzania tunafanya kazi na volunteer kama mnavyowafahamu, na tunatumia sana social media kuweza kuelezea jamii umuhimu wa kuangalia wazee, umuhimu wa kuwajali wazee. Kwa namna ya pekee tumepata support kutoka watu mbalimbali, yani volunteer wa Save Elder Tanzania wametuwezesha leo hii tuko hapa tunasherehekea miaka 7 pamoja na wazee katika eneo hili.
Napenda kutoa wito kwa watu wengine kupenda kushiriki kujitolea kwa wazee na kwa watu wenye uhitaji na kuwakaribisha watu wote ndani ya Save Elders Tanzania.
Kwa hiyo nimejikuta nimejifunza vingi vingi mno. Kujitoa napo ni jambo la mbaraka. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwa wengine, kwa vijana, tuendelee kuwaona wazee wanajisikia raha wanapotuona sisi tunavyoenda kuwaona na kuwapatia chochote kile.
Tulioko mbele yenu vijana ambao tumejiwaletea mahitaji mbalimbali. Tuna mchele, kuna sukari, kuna mafuta, maharage, kuna chumvi hizi hapa, na hizi sabuni za kufulia ambazo tumezitengeneza. Kwa hiyo hivi ni vijana ambao wamejichangisha, wameona ni vyema tunapofunga mwaka pia tunaposherehekea mwaka wa 7 wa Save Elder Tanzania tuje kusherehekea pamoja na nyinyi wapendwa wetu.
Kwa kweli tunashukuru. Kwanza tunajiweka mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kuona kweli ninyi wenzetu mna kazi hii. Mliichagua kazi njema ambayo ina kwa kweli saidia kuanzia wazee na watu wenye mahitaji. Kwa kweli tunasema asanteni sana, na tunasema kwamba kweli mnatukumbuka, na tunajua kweli tengi mmetuletea na vingine ambavyo tulikuwa tumepata, lakini haya yote tunashukuru, na mpaka sasa bado mnatukumbuka. Tena sasa hivi kuna michere, kuna maharagi na kila kitu. Tunashukuru sana, tunasema asanteni. Mungu awe pamoja nanyi. Ni kutoa ni moyo, si utajiri, ni moyo tu. Kama mtu ukiwa unaweza ukawa ni mtajiri, lakini ukawa hutaki kutoa kwa wenzio. Kwa hiyo tunasema asanteni, asanteni sana. Mungu awabariki na mtembee pamoja na jina lake. Asanteni.
Kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu ambaye amewawezesha kufika mahali hapa, kituo cha watu wazima kwa kujitegemea. Tunasema asante kwa yale yote ambayo umetendea, umetuletea tengi. Meanza siku nyingi kwa kweli. Kwa haya yote kwa kweli tunamshukuru Mungu ambaye anawezesha, na Mungu aendelee kuwalinda katika familia zenu. Pale mnavyopunguza, Mungu awazidishie zaidi na zaidi. Kwa kweli mnatukumbuka sisi wazee, mnatukumbuka sisi watu wenye mahitaji. Mungu awalinde, tembee na Bwana. Amen.
Kwa niaba ya Save Elder tumefurahi kujumuika na nyie leo katika siku hii ya kutimiza miaka 7 ya Save Elder. Tumefurahi kujumuika na nyie na tunaamini kile ambacho tumekifanya mtakifanyia kazi. Tunatarajia wakati mwingine tukija tukute sabuni hapa zinauzwa kutoka katika taasisi hii, kwa sababu tumewapeni ujuzi ili kesho na kesho kutwa ukawasaidie kwa ajili ya ujasiriamali na vitu vingine. Tunawapenda sana, tutaendelea kushirikiana katika matukio mbalimbali. Wakati mwingine tutajifunza vitu vingine kama batiki, kutengeneza mashampoo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya wenzangu tunawapenda. Tumetoka sehemu mbalimbali mikoani, wengine Arusha, wengine Dar es Salaam, wengine hapa hapa Dodoma, lakini hiyo yote ni kwa ajili ya kusambaza upendo. Kwa hiyo tuwashukuru sana, tutazidi kuwaombea na nyie pia mzidi kutuombea katika sala zenu. Asante sana.
Amen.
Save Elder Tanzania 7 years.